Sarafina, leo si ndio tarehe 16 ya mwezi wa 11?
Yep. Uswahilini tunajijua tutakutana wapi.
The Dome pale WCB Wasafi Classic Baby wanatambulisha msanii mpya.
Kwa ajili ya WCB.
Kuna kijana mmoja anakula bingo leo, maana anakula bingo, anabadilishiwa maisha, maana kusainiwa tu WCB sio masiara yani.
Anabadilishiwa maisha.
Yani wewe
Basi, yani jina lako tena lishafika kwenye sehemu nzuri kabisa.
obvious iko hivyo, ushindwe wewe, tunasema ushindwe wewe mwenyewe na kupata mafanikio makubwa, ushindwe wewe, yani kila kitu pale kipo, yani lebo ambayo kama kweli wewe ni potential tutakuona.
Sema
Inawezekana ukawa na kipaji kikubwa sana lakini usijue namna kutumia resources ulizokuwa nayo kufanikiwa. So WCB wako pale, wana kazi yao wao ni kumwagilia tu mbolea, kila kitu wamekuwekea, wana kila kitu wanakupoint. Sasa wewe ni mti mwenyewe kukua, ndio kazi yako.
Una wewe kukua tu ndo kazi yako. By the way, huwa napenda movement za Wasafi wakitambulisha wa msanii mpya. Basi utakutana na peji mpya za huyo msanii. Utakutana na hizo fan page ni nyingi. Zuchu unakumbuka mara ya kwanza alikuwa anasema mpaka akaunti yake alikuwa haijui.
Yeah, sure.
Kutokana na zile akaunti za Zuchu Instagram. Utakutana na maphotoshoot ya huyo msanii. Utakuta yani wanajua kumtengeneza msanii kiukweli.
Yeah. Yani within 24 hours utakuta tayari msanii ashakuwa, yani ashatambulika.
Hivi ni nani?
Tetesi nasema yule msanii D Voice. Tetesi. Sasa kwenye mitandao na picha mbalimbali. Sasa we are not sure kama atakuwa ni yeye au la au mwingine.
Hivi tunaweza tukabadilisha gia angani kwa sababu watu wanajidai wametambua jambo letu?
Huwezi jua. Kwani yule mara ngapi tumesema kwamba tunamtambulisha nani Anston? Imeishia wapi?
Sasa yule si alileta vurugu.
Lakini pia bana, upande wa ufalmeni wana jambo lao leo, wameachia pia project. AbduKiba amekaa mwaka mzima hajaachia ngoma, unajua.
Unataka kusema nini Rick?
AbduKiba kaachia ngoma yake akiwa na Alikiba, lakini pia akiwa na Vanilla.
Spana.
Imekuwa ni ghafla.
Inaitwaje hiyo ngoma?
Inaitwa Muda.
Mambo ya muda hayo.
Muda. So maneno sasa kwenye mitandao it's like kama Kingston hapo anapandishia ngoma mtoto wa WCB kutoa hiyo story. Sio maneno yangu.
Hiyo hivi kweli inawezekana ngoma ya AbduKiba ikazima hiyo story ya msanii mpya?
Inaweza isizime, sawa? Lakini kuna namna watu tunatoa, yani mfano sikiliza, mashabiki wa Alikiba ndio mashabiki wa Diamond, ndio yani wewe unaongea tu.
Unatutoa kwenye reli.
Ukitaka kuamini wanakuwa pale uwanjani pale piga kelele, akija huyu, akija kwenye show ya Alikiba wako, show ya Diamond wapo, show ya nani, wasanii wanashare mashabiki. So sasa leo hii mashabiki wa Alikiba wanawekwa kuwa busy na kusikiliza msanii wao wa Alikiba wa Kings Music, yani kwamba msanii wa Alikiba ana project mpya na Alikiba mwenyewe akiwepo humo ndani. Just imagine kuna Spana yupo humo ndani, alafu kuna AbduKiba mwenyewe mwenye wimbo yuko humo ndani.
Nyinyi acheni hiyo michezo yenu nyinyi.
Kwa hiyo wale mashabiki wa Alikiba leo attention yao ipo kwenye wimbo wao. Kwa at least concentration ya 100% kwenye kazi ya msanii wa WCB haitakuwa sana, wataanza kushughulikia wimbo wao.
This man jamani, this man.
Ayo iko kwani nanili sisi nani unakumbuka?
No, yani hiyo haiharibu chochote. Unataka uniambie leo ni ngoma ya AbduKiba tu imetoka?
Leo tunazungumzia Giant, umeelewa? Hii imekuwa ni surprise. Yaani AbduKiba kaanza jana. Yaani baada ya jana ndo akasema natoa ngoma kesho. Umeelewa? Alafu pia ukiangalia vizuri hii kesi za kupandishana ngoma, hata upande wa Mbosso na Marioo ulikuwepo hiyo kesi. Yaani kupandishana ngoma ni kesi ambazo zipo kwa wasanii. Yaani wenyewe wanasema nipandishia ngoma yangu, nipandishia.
Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake jamani.
Ya kila kamba anakula urefu wa mbuzi wake. Ndio hivyo.
Hey.
Ndio hivyo hivyo. Umeelewa?
Lakini sioni kama ina shida sana, japo watu wanateka advantage ya hiyo kitu.
Ni maneno ya watu tu mtandaoni, yes.
Lakini pia AbduKiba ni mshikaji wa Diamond Platnumz. Nakumbuka. Inachekesha.
Washikaji wale bana wapi bana, si unajua bana.
Si mwanae.
No, bana ushikaji bana, mna wale walikutana wale pamoja tu.
Asa wewe mtu unaenda naye hadi nyumbani, sio mwanao?
Sasa sema kwamba alikuwa juu anaenda wapi? Au umesahau? Aliambia enda kwenye party.
Alikuwa anachekesha tu, anamchekesha Mwijaku. Ajui anaenda wapi vipi? Yaani wewe unaendaje sehemu hujui unaenda?
Alisema tu mwana alimchukua twenzetu nini somewhere na nini.
Sasa mpaka mwana anakuchukua ni mwanao, yani mwana alimchukua ni mwanao.
Sio yeye, yani yeye Diamond hakuwepo katika ile yeye anavyosema kwamba yes, yani kwamba Diamond alikuwa ashaondoka.
Alikuwa Ommy Dimpoz au?
Baadaye Ommy Dimpoz na wengine twenzetu kwa tukatembee, twende kwa mwana kuna house party. Kwenda pale kumbe kwa Bigi sasa ndio kusema.
Kwa mwana gani sasa?
Nani hakusema zile link kwenye bio, umeelewa?
Hawajasema kama
Ndio akaenda. Kwa hiyo naweza nikasema mimi siiti kama kupandishia, ila ni kuchangamsha game, na kila mtu ana mashabiki zake na mashabiki wana haki ya kupokea vitu tofauti tofauti. Msanii akiwa mzuri, ngoma yako ikiwa nzuri itaenda. Tumeona sasa hivi mambo kwa zamani. Diamond anaachia wimbo, Whozu ataachia, na ngoma zote zina hit. Zote zina hit.
Sasa hivi kwani?
Ndio nakwambia, yani sioni kama ni big deal kwa wasanii kufanya hivi kwa sababu kuna hiyo room, yani mashabiki wa sasa wana uhuru wa kuchagua kazi nzuri ya msanii waisikilize. Umeelewa? Yani hata waachie ngoma leo nani? Unaweza kuachia ngoma yako kama ni nzuri itaenda. Tumeona kina Jay Melody wanafanya vizuri hata bila kuwa kwenye hizi lebo kubwa, na wasanii wakubwa kwenye hizi lebo wanaachia ngoma zao. Jay Melody mpaka watu nao wakaanza kupita kwenye muziki wake.
Kuna mwanao alisemaga kadondosha flash. Ni ngoma, ngoma, ngoma aslay huyo.
Yeah. Umeelewa?
Na ziko zinaenda zote.
Yes. Yaani haijalishi sasa hivi ni watu ambao wasanii wamepewa hiyo room na mashabiki. Sawa?
Lakini Ricky tuongee. Unahisi atakuwa amefanya hivyo kuchukua attention ya mashabiki kidogo?
Je, nipime kipimo changu hapa nitajua.
Hebu angalia.
Kipimo changu hapa kinaniambia kwamba sawa. Jamani, mimi hii sana assumption zangu sasa. Naenda kwenye account ya AbduKiba ya YouTube. Sawa? Account ya AbduKiba ya YouTube, hii ngoma muda ipo. Imeuploadiwa hapa sasa hivi ina dakika 48 toka 43.
Ina muda gani? Okay.
Na ina views 3.8. Sawa? Nataka niende kwa AbduKiba sasa kupitia digital platforms zingine. Hapa ndipo nitapata jibu. Hapa ndio nitapata jibu. Tuangalie.
Anaweza.
Niangalie for most listener.
Wakati huo mimi naangalia Alikiba alivyoipromote hii ngoma, aliandika nini?
Listen to me. Kwa nini nakwambia hii kitu na uoga sometimes wasanii wetu ukitaka kujua kama msanii amempandishia mwenzake ngoma ni simple tu. Naenda kwanza hapo music hapa. AbduKiba. Kwa sababu unajua YouTube na Boomplay ni sehemu pekee ambazo msanii anaweza kaupload wimbo leo na leo leo ukawa displayed. Umeelewa?
Okay.
Lakini kwenye akaunti za Apple Music, si Spotify nini, hawa wanaosimamia wasanii, msanii ana submit kazi one week before. Yaani huwezi ukatoa wimbo leo pap upo sijui wapi, upo wapi.
Yep.
Hawana hizo mambo. Umeelewa? You see, hakuna ngoma ambayo ya mwisho ambayo imekuwa submitted ni Hainogi.
So? Kwa amempandishia.
Sasa mimi nakwambia hivi, hata sasa unabisha kitu ambacho kiko wazi. Yaani huko iTunes huwezi ukaamka leo ukasema na upload wimbo. Hamna. YouTube you can do it. Boomplay you can do it sometimes. Umeelewa? You Boomplay you can do.
Boomplay pia wana submit.
Audiomack, Audiomack unaweza kuupload muda wote. Audiomack. Yaani kwa hiyo yes, kwa hiyo kwa upande wa Boomplay unaweza of course tuseme naona nilio, si ndio?
Boomplay pia wana submit Rick. Wana submit na siku 21 nafikiri.
Lakini siku 21, si ndio? Sure.
I'm sure. Ni juzi tu nilikuwa naongea na msanii.
Lakini okay.
Siku 21 Boomplay.
Siku 21, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia kwenye hizi platform zingine, si iTunes ngoma bado haipo. Umeelewa? Ukitaka kubisha.
Kwa hiyo amempandishia.
Sasa tunasema nini sasa?
Oh, geukia kule.
Kwa sababu kipimo ndio hichi amempandi, tuone sasa wewe YouTube unaweza ukaamka ukasema upandishi. Lakini hizi platform zingine zote mimi ndo muda, yani kwamba mfano iTunes si wapi?
Kwani muda unazungumzia nini?
Huku unaweka mpaka let's say siku 7, si ndio? Una submit kazi yako siku 7, ndani ya siku 7 unapewa tarehe kwamba tarehe fulani hii ngoma itakuwa distributed kwenye platform zote za digital platform za kuuza muziki, si ndio?
Tutaiachia.
Sasa hatuioni huku, it means kwamba hii ngoma
Ni mpango wa haraka haraka.
ni mpango haraka haraka, sio mpango muda mrefu wa lebo. My assumption, lakini kwa kama mimi nawaza kama amempandishia.
Mi sina noma na msanii yeyote kuachia ngoma kwa sababu naamini hamna kitu kitazuia huyo mtoto kwenda.
Wewe una roho mbaya, kwa hiyo mimi ndo nanoma.
No, no, no. No, no, no.
Mimi nanoma.
Mimi wewe umesema umejisemea wewe.
Sasa mbona unajitoa?
Ah, mimi nasemea mimi.
Wewe unajitoa vipi?
Mimi hiyo nilikuwa siwezi nipite huko nianze kutafuta tafuta huko. Nisingeweza. Ila nachohisi ni kwamba ni mood. Unajua muziki ni mood kama anavyosema Rayvanny kwamba
Mood sasa bila muziki wa zamani ulikuwa ni hivyo. Muziki wa sasa hivi ni mipango.
Kwa vyovyote vile AbduKiba hawezi kutoa attention ambayo huyo msanii. Wewe ngoja, wewe Instagram ingia kesho uone hiyo sura kama ni Divoice, uone utapokutana na Divoice mpaka uchanganyikiwe. Hakuna kitu kitashindikana hapo.
Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Nilikuwa na pia na behind the camera yuko Lanka Ting. Bye bye.